Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Hapo awali nilikuelezea kwamba kulikuwa na mkutano katika ikulu ya Nairobi ambako viongozi kutoka sehemu ya Ukambani walikuwa wanakutana. Hivi sasa kinachoendelea katika kaunti ya Machakos, pia kuna mkutano mwingine wa hadhara ambao unaoendelea na kuongozwa na kiongozi wa Wiper ambaye ni naibu wa kiongozi katika NASA Kalonzo Musyoka. Moja kwa moja wacha tusikie kinachoendelea kutoka kaunti ya Machakos.
Mlishindana wao, washirikisheni kwa kutafutia Raila na Kalonzo kura. Msiende mseme wewe ulikuwa kwa pande ile, hapana. Hata ambao wameenda Ikulu, tafuteni, wataenda, wameenda tu kuchukua pesa kidogo. Wakija ingilieni. Imesemekana hapa kwamba wengine watapigia Kalonzo na Raila. Vai mundu kwenda kiumo. Mwona tatuma numo thembozu. Andu asumeoza mbesa mende tomanza uthui. Lakini uthui umwe wa kiumo, amwe ni kwose ya kiumo. Ambaye ni I mean it is.
Na mtazamaji, kumradhi hapo kidogo, tunajaribu kuletea taarifa kadri ya uwezo wetu kwa kutumia lugha mbili ambazo ni za kitaifa, ikiwa ni ile lugha ya Kiswahili au ya Kiingereza. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, mapema hii leo viongozi wa Ukambani walifanya mkutano katika ikulu ya Nairobi kupanga mikakati ya uchaguzi ujao wa urais.
Na hii nasema rais kwa sababu unajua watu wengine wanasema, oh, hawa jamaa wanaenda huko kutafuta kazi, hawa jamaa walianguka. Wengine ambao tunasemekana tulianguka rais, mimi mwenyewe nilipata kura 115,000 na yes, nilikubali nilishindwa, lakini hawa watu walinipigia kura, nitaweza kuwahimiza kutoka kesho na nitaenda mashinani. Mimi hapana mtu ya town wa kupigia hizo kura.
Wanaoitisha viti pia nawafahamu. Nikiwa kwenye serikali hakuna siri yao ambao siifahamu, file zao nimeziona na wajua kindani kabisa. Na nikiwaangalia na nikuangalie wewe na Mheshimiwa Ruto na siri zenu na siri zao, najua ya kwamba kuwapigia kura wale ni kuharibu nchi yetu ya Kenya. Jambo ambalo mimi linanifanya nisimame hapa nikuunge mkono ni kwa sababu najua ya kwamba nchi yetu ina vijana wengi ambao wanataka maisha bora.
Gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado ametoa makataa ya siku 14 kwa wauguzi wanaoendelea na mgomo wao kurejea kazini, la sivyo wapoteze nafasi za kazi. Obado aliyezungumza baada ya kuzuru hospitali ya kaunti amesema kuwa hatokubali utepetevu na uzembe kazini. Amesema matakwa ya wauguzi ni makubwa mno kutekelezwa kwa pamoja.
We have various people working for us, and each and every one of them deserve to be fairly remunerated. And therefore, it is not only the nurses who must insist that they are disadvantaged. And if we go back a bit, each and every worker, before they are engaged, they very well know the terms of engagement. And so, it is also not fair for a worker to come in, get a position, knowing very well what the package is, only to turn against the employer by now demanding at times very unrealistic figures. We are not against fairly remunerating them, but they must also realize that the counties are constrained by the resources that we normally get from the National Treasury.
Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Wiper Hassan Omar sasa anasema alijiondoa kutoka kwenye chama hicho kwa kile amesema ni chama hicho kukosa mwelekeo. Akihutubia wanahabari mjini Mombasa mapema hii leo, Hassan aliyeshindwa na Hassan Joho kwenye uchaguzi wa ugavana wa Mombasa na kushikilia nafasi ya tatu, ametumia fursa na kukashifu pakubwa siasa za upinzani na chama cha Wiper.
I decided to resign from the Secretary Generalship of Wiper. You know, parties must add value to you. Parties must appear also to give you a thumbs up. I was not willing, personally, to say anything about the resignation.
I went on Wednesday as a man of credibility. I took the Wiper resignation. Those of you who have been watching this small clip of Kalonzo Musyoka telling Mawathe something, you must have seen me somewhere behind there, eavesdropping, because I had not handed in the resignation, but I had resigned in my mind, isn't it? So what I did, I went further, I gave him the resignation, and the party leader, as a gentleman, told me, I will not accept it, let me keep it, let us talk on Friday. So when I came to Mombasa, I decided to seek further advice from a forum that I participated in. Only that one person thought that we should not move back on the resignation. So he did the honors of circulating it to you. You will realize, for some of you who are my friends here, for the first time I did not pick up your phones because I did not want to get into a public altercation with the Wiper Democratic Movement membership. You could not have been friends yesterday and enemies today. But I found the press conference that followed extremely colorless for them to say I was ineffective. I was the only candidate who financed all my candidates. All of you know the levels of campaign that we gave in. If it's about taking political responsibility, my party leader has Jubilee right in his bedroom. Jubilee members have been elected in Kitui. What is more than that to take political responsibility?
Kwingineko, seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki ametetea hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumwondoa kwenye wadhifa wake kama kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti baada ya baadhi ya viongozi kutoka Meru kuelezea wasiwasi wao kuhusu hatua hiyo. Akizungumza huko Marimanti katika eneo bunge la Tharaka, Kindiki amesema kuondolewa kwake kama kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti na kuteuliwa kuwa naibu spika wa Seneti si kushukishwa hadhi.
Yetu alikuwa na kiti, sasa imependekezwa hiyo kiti, sijui itakuwa hivi itakuwa vile, na nikasikia kulikuwa na manunguniko kidogo kidogo. Unajua, mimi ni mchezaji wa timu. Timu yetu inaitwa Jubilee. Captain wetu anaitwa Uhuru Kenyatta, naibu captain ni William Ruto, na sisi wachezaji wengine wote sisi ni wale wa kizungu wanaitwa utility players. Utility player ni kusema unaweza cheza wing, unaweza cheza wing nyingine, unaweza cheza center forward, bora klabu yetu iingize mpira.
Viongozi kutoka kaunti ya Garissa wamehimiza serikali kutumia majadiliano badala ya nguvu hata wanapowaondoa wafugaji ambao wanaolisha mifugo wao kwenye msitu wa Boni. Wakizungumza na wanahabari mjini Garissa, wawakilishi wa wadi hao Irshad Holole, Ado Muhammad pamoja na Abdullahi Muhammad pia walikemea mashambulizi ya wiki jana ambapo mifugo kadhaa walikatwa miguu na watu ambao wasiojulikana.
There were some visitors who have been brought in in the 1970s and 1980s as farmers from as far as the hills of Mount Tumutumu Hills. We have welcomed them and they have been farming. But unfortunately, because of recurrent insecurity problems with terrorism, these people have taken for granted that that land is theirs.
Matamshi ambayo ilitoka kutoka mdomo ya mbunge kutoka Lamu West haifurahishi na hatupendi hiyo maneno. Sisi wenyewe ni waathiriwa wa hiyo.
Na hatimaye mtazamaji, jamii ya Wamijikenda imefahamika pakubwa miongoni mwa zile zinazoenzi tamaduni zake humu nchini, lakini swala la haki za mirathi ni jambo ambalo limeibua changamoto kuu miongoni mwa wanawake na hata jamii hiyo, ambao sasa wameanzisha mikakati ili kuhakikisha wanawake wa jamii hizo wanazinduka.
Naam, taarifa hiyo tutakuletea baadaye, lakini naarifiwa kuna taarifa ambayo ndio tumeipokea hivi sasa. Kama unavyoiona hapo, viongozi wa NASA wanaingia katika makao makuu ya CID hapa jijini Nairobi yaliyoko katika barabara ya Kiambu ili kuangazia kile kinachoendelea, hasa baada ya mmoja wa viongozi wao kutoka sehemu ya Ukambani pale ameweza kunaswa. Kumradhi mtazamaji, hapo si katika makao makuu bali ni katika kituo cha polisi cha Pangani hapa jijini Nairobi. Kumradhi kwa hayo, nilikuwa nadhani ni katika makao makuu, lakini ni katika kituo cha polisi cha Pangani ambako viongozi ama kiongozi mkuu wa NASA amewasili, bila shaka kwenda kuangazia kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na kukamatwa na kuzuiwa kwa alikuwa seneta wa kaunti ya Machakos ambaye ni Muthama, ambaye yuko Johnston Muthama, aliweza kukamatwa mapema hii leo mwendo wa mchana. Alikuwa sehemu ya Kangundo kule kaunti ya Machakos kwenye mkutano wa Wiper na aliweza kukamatwa, na moja kwa moja baada ya mkutano kumalizika aliweza kutiwa mbaroni na yeye pia kuletwa hadi hapa jijini Nairobi ili kuweza kuzungumzia matamshi ambayo aliweza kuyatamka kwenye mmojawapo wa mikutano ya NASA wiki iliyopita kama sijakosea, ambapo anadaiwa kutoa matamshi ambayo yamezua hofu na hata ni yale yenye kuchangia chuki miongoni mwa jamii tunazoishi. Mmoja wa wale ambao wamekamatwa hii leo akiwemo pia mbunge wa Gatundu Moses Kuria ambaye aliweza kukamatwa pia mapema hii leo mwendo wa adhuhuri na kufikishwa katika makao makuu ya jinai hapa jijini Nairobi yaliyoko katika barabara kuu ya kuelekea Kiambu kule, ambapo aliweza kuhojiwa baadaye kuondolewa. Mtazamaji, ni baadhi ya taarifa tunazoendelea kuzifuatilia hivi sasa kupitia Mbiu ya KTN, ambapo inatutamatishia taarifa hiyo ambayo tumeipata kwa njia moja kwa moja, kiongozi wa NASA akiingia katika afisi za kituo kile cha polisi cha Pangani ili kufuatilia kinachoendelea. Hata hivyo, tutazidi kukuarifu na kinachoendelea kuhusiana na taarifa hii ya kukamatwa kwa viongozi wakuu ambao wamekamatwa kutokamana na tuhuma za kupaza hisia zao kwenye yale maneno ambayo yanaozua chuki na migawanyiko miongoni mwa taifa ama wananchi hapa nchini Kenya. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Naomba tukutane tena kuanzia saa 1 kamili ambapo tutakuwa na taarifa zaidi. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha Zilizala Viwanjani, tukiangalia kinachoendelea katika uwanja wa michezo hapa nchini na hata ulimwengu kwa ujumla. Endelea kuwa nasi.